Tumepata kiongozi mwingine alhamdulillah, ambaye kiongozi yule kwa mlango wa nyuma ndiye alikuwa akimsaidia Maalim, sisi hatujui. Mimi nilikuwa ninamuona anakuja nyumbani anafanya kazi za chama, watu hawajui. Wengine ndio nasikia wanasema kakurupuka tu huyu, yeye katokea wapi huyu? Wanazungumza kama hivyo mwanzo mwanzo walikuwa hawajapata historia yake. Lakini huyu ni mtu ambaye tulikuwa naye. Huyu ni mwana wa Muhunzi. Huyu ni mwana wa Muhunzi, asiposama huvukuta. Huyu alikuwa anavukuta chini kwa chini, CCM haijui wala chama chingine chochote hakijui. Na ndio maana mwenyewe aliweka maagizo rasmi kwamba nikifumba jicho wakati wowote mrithi wangu ni huyu. Sasa mwana wa Muhunzi akivukuta ni kwamba ile kazi ya baba yake anaiona na ataifanya vizuri zaidi ya huyo baba yake, manake baba yake hata nguvu alikuwa hana tena. Anafanya kwa kuwa ni mzalendo alikuwa, na akitumia uzalendo wake na jasho lake, na sote tulikuwa tunamuona kuwa huyu baba yetu anajitahidi na Mwenyezi Mungu alikuwa anampa nguvu za kufanya hivyo. Katika kujenga chama imara tunahitaji mshikamano wa hali ya juu, tunahitaji uvumilivu wa hali ya juu, tuvumiliane. Bila ya kuvumiliana hapana kitu, kwa sababu kila mmoja ana tabia zake hapa, kila mmoja ana tabia zake. Mtu anaweza akatoka neno dogo tu pengine kwa maskhara, we unajitwika hilo, ishakuwa nongwa hiyo. Tuacheni wanawake mtindo huo. Mama Zainab, karibu karibu, hii ndo kazi yetu si hapa. Kukimbia sionekane, lakini si ya kuonekana, tunasaidiana kidogo kidogo hivyo hivyo. Kwa hivyo wewe ni jukumu madhali bado na nguvu changa mbichi. Inshallah Mwenyezi Mungu atakupa uwezo, utatusaidia, utatulea kwa hali na mali, na sisi tukiwa nyuma yako.